Mawili ya kwao.
Ehe,
Tukio kubwa la kwanza lilikuwa ni la uzinduzi wa jezi zikizinduliwa katika kilele kabisa cha mlima Kilimanjaro, lakini baadaye wakaja wakaichachafya pia weekend kwa kumtambulisha Luis
ndio. Ndio. Ah, ah.
John, yes.
Miquissone, sawa,
Konde Boy.
Mm.
Konde Boy.
Eh?
Ni usajili ambao pia ulikuwa unasubiriwa pengine kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa Simba, lakini hawakutaka weekend pia imalizike tu hivi hivi, wakafunga na usajili wa mlinda mlango Jefferson Luis Oliveira.
Ndio. Ndio.
Hiyo Oliveira tutakuja kuijua. Je, ana uhusiano na kocha wao ama namna
Ah,
Au ni
gani?
kumbe Robertinho naye ana Oliveira.
majina tu kwa sababu wote wanatoka Brazil. Oliveira ipo.
Kwa mtaalamu Robertinho.
Sasa tumsikilize Ahmed Ali hapo akitueleza zaidi.
Ya kwanza ningependa tu kuwaambia mashabiki wa Simba kwamba sasa hivi kikosi chetu kimeshakamilika. Wachezaji wetu wote ambao tutakuwa nao kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano wote wameshafika Uturuki na wameshaanza kazi. Hata mwalimu Robertinho vile vile anafika hii leo Uturuki kwa ajili ya kuanza kazi. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema timu iko kwa mafungu mafungu, nipende kuwaambia tu kwamba mnyama sasa ameshakamilika, timu yote ipo Uturuki na maisha yanaendelea. Jana tumeshusha mashine kutoka Brazil, nyanda wa boli, nyanda kweli kweli, Jefferson Luis Oliveira, bonge moja la kipa ambaye tunaamini atakwenda kuisaidia Simba pakubwa sana kwenye azma yetu ya kupigania ubingwa msimu huu, lakini vile vile kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Naam. Nimeona hapo kuna Oliveira, ana uhusiano wowote na kocha wenu?
Sisi wa Brazil hayo ndiyo majina yetu. Kama wewe Yusuf Mkule, lakini ukienda Matombo utakutana kuna mtu mwingine anaitwa Omar Kule. Ndivyo yalivyo majina yetu ya Kireno.
Naam, na ndio tumeshafunga usajili rasmi Simba Sports.
Barabara. Kwa wanaoingia sasa hapa tumefunga, lakini kwa kuwa hela tunayo, lolote linaweza likatokea tukamnunua yote hapa. Kwa hiyo ni swala la kusubiri tu, dirisha la usajili liko wazi na fedha bado ipo na mwenye hela hapangiwi cha kutumia. Kwa hiyo tunaweza tukafanya chochote, lakini mpaka sasa ninachoweza kufikiria kwamba 99% ya wale ambao tulikuwa tumewakusudia tumeshawapata na wameshaanza kazi.
Ukienda katika listi ya wachezaji wenu wa kigeni inaonekana namba pengine ni kubwa. Vipi wale, kuna italazimika Simba muweze kuwapiga kalamu nyekundu baadhi ya wachezaji. Hili linafanyika pengine?
Ya tulichofanya awali ni kukusanya tu kwanza majembe, kukusanya silaha tuwe nao, alafu baada ya hapo sasa tutaangalia kanuni zinasemaje ili tufanye kulingana na matakwa ya kikanuni. Kwa hiyo tumeshamaliza, tumeshakusanya wale wote ambao tulikuwa tunawahitaji. Kwa hiyo wale wengine ambao tutaona kwa namna yoyote wamezidi, basi maamuzi sahihi yatafanyika. Lakini kwenye kuunganisha hapo hapo na swali lako, saa 4 kamili asubuhi ya leo tuna taarifa kuhusiana na mchezaji mmoja wa Simba, itapatikana kupitia Simba App. Na uzuri ni kwamba
Simba.
Sasa tumlete rais wa takwimu hapa
Mchukua takwimu bwana Jefferson, watu wanataka kusikia habari ya Jefferson bwana, waambie.
Luis Oliveira.
Oliveira.
Bwana, wewe tuchukue takwimu zake.
Tumeambiwa hiyo Oliveira ni majina tu yamefanana Maulid.
Majina tu yanafanana.
Ani majina ushapata.
Majina tu yamefanana. Unajua sio wanasema kocha labda akamleta mwanae.
Mhm.
Sio mbaya.
Hapa.
Mtu mmoja anaitwa Julio Tarantino Pereira alikuwa na mwanaye pale Namungo, lakini ugomvi wake mkubwa uende kumfanyia mahojiano alafu mwambie vipi mwanao, hapo mtagombana na jini.
Ndio.
Lakini mwanaye alikuwa anajua pia.
Alikuwa fundi.
Hawezi kama yuko pale bahati mbaya.
Julio Junior.
Na hayo majina kwa wenzetu huko, yani ni kama sisi
Yuko Namungo bado?
ni kama sisi kuna majina ambayo ya Kibantu yanafanana.
Ehe.
Umeona mfano jina kama Al Ramadhani kwenye ligi yako zaidi ya matatu. Sawa eh? Kwa hiyo inawezekana hayo ma Oliveira na nini.
Haya Kibantu haya ya Kizungu.
Ndio maana sio wale Waspanyola ni bwana, wale ni Waportugizi wanaongea Kireno. Umeona? Kwa hiyo majina lazima atakuwa yanaingiliana.
Mhm.
Ndio.
Lakini sasa tukitoka hapo tunaenda kwa huyu hilo Nyanda.
Nyanda hilo baba.
Twende kwa hilo kipa hilo.
Bonge la kipa hilo Jefferson.
Hatari.
Jamaa anasema, Ahmed Ally anasema ukimwangalia unamwona Alisson Becker kabisa.
Ne? Bwana wewe.
Kwanza umri wake bado unamruhusu kucheza miaka 29.
Dogo. Na makipa unajua kwa
Basi admin wa Simba
Kwa miaka 29 ni dogo.
makipa huyo ni dogo. Makipa wanacheza mpaka miaka 40, miaka 43 huko kina Buffon hao.
Na anatumia miguu yote.
Ndio.
Na soka la sasa hivi nataka watu wafanye nini? Wafanye build up kuanzia huku, kuanzia chini kwa kipa kwenda mbele. Kwa hiyo mguu wa kushoto ukimpa mali inakaa.
anao.
Yupo inakaa.
Mguu wa kulia mali inakaa. Yes, na watu wanaondoka.
Anaanzisha.
Na kwenye mikono anaruka pande zote, kushoto anaruka na kulia anaruka vizuri.
Sasa kama miguu inafanya kazi, kwa nini mikono isifanye kazi bwana? Mkule vipi bwana?
Na kwanza picha linaanza ametokea timu gani? Anzia hapo, takwimu zao, takwimu kwani. Ametoka wapi?
Kwanza ligi ambayo amecheza ni Serie D kwa upande wa Brazil.
Serie D.
Serie D,
Yaani hapa kwetu ni kama daraja la ngapi?
kama daraja la 4 hivi.
Kama la 4 yani.
Ni daraja la 4 sababu
Lakini la 4 la Brazili sio la kitoto.
Brazil huwezi kutulinganisha na sisi.
Wewe bana wewe. Sisi katoka daraja la 4 Brazili.
Sisi unaweza ukawapeleka Yanga kule wakacheza au Simba wakacheza wakacheza hilo daraja.
Ne. Hivi Yanga au Simba kule ukizipeleka zinaweza kupiga daraja la 4 kule.
lakini pia
Mbona hapo wewe umecheka?
Watu wameguna, wamekataa.
Wamekataa.
Wajumbe wamekataa.
lakini katika timu ambayo imetoka
Bwana. Ndio.
msimu uliopita 22-23 amefanikiwa kucheza michuano mbalimbali, ikiwepo ligi ambayo ndio ya Serie D, lakini na vikombe vingine kama ambavyo sisi tunavyo CFA na vikombe vingine. Kama mashindano manne hivi ambayo ukijumlisha mechi zake zote anapata mechi 21 ambazo ameperform msimu ulioisha kabla ya kuja Simba, michezo 30, ameruhusu goli 35 na akiwa na clean sheet 3 tu na dakika 1814 ambazo amezitumikia akiwa na hiyo timu. Dakika amepata za kutosha. Sawa. Na ukiangalia story yake kuna timu nyingi ambazo ameenda kwa mkopo. Sawa, tunaweza tukaziongea hapa tukatumia muda mwingi sana, lakini tutaangalia tu kile ambacho ametoka kukifanya hivi karibuni na kimepelekea Simba kuweza kumchukua.
Ndio.
Mitandaoni imezua gumzo sana kutokana na michezo ambayo amecheza na magoli ambayo ameruhusu.
Wanataka nini watu wa mitandaoni huko?
Ukija kutafuta wastani wa michezo ambayo amecheza na magoli ambayo ameruhusu, ni kila mchezo anakuwa na wastani wa goli 1.8 ambayo ki approximately ni kama goli 2 kwenye kuruhusu magoli. Clean sheet 3 katika michezo 21 si kitu kizuri. Japo watu wanakuja kwenye saves kwamba inawezekana anafanya save nyingi na nini na nini. Ukiangalia sasa hivi tuzo nyingi za magolikipa wanapewa kwa clean sheet. Na ukitaka kusema saves, golikipa ambaye idara ya magolikipa ambayo imeongoza kwa saves Tanzania ni Ruvu Shooting. Saves 138 na wako wapi?
Wameshuka daraja.
Na idara ambayo imeongoza kwa saves chache katika ligi kuu Tanzania bara ni idara ya Yanga chini ya Diarra, save 47. Maana ilichukua. Kwa hiyo mwisho wa siku tuone, tusimalize maneno, lakini huyu ndio golikipa mpya. Lakini mimi naelewa kitu kimoja, Manula yuko majeruhi na ndio golikipa namba 1 wa Yanga, wa Simba sorry. Na katika hilo ameanza kurecover, nimeona clip zake akianza mazoezi mepesi. Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye atashikilia, halafu Manula akija unaelewa kabisa atakuja kuchukua namba yake. Lakini mimi ningependa apatikane mtu ambaye atamchallenge Manula hata akirudi a struggle kupata ile namba. Inawezekana, mimi sijamuona, nimeona clip tu, baadhi ya clip, lakini tumpe muda aje, tutamuona. Lakini pia inawezekana hata huko alikotoka ulinzi haukuwa mzuri pia.
Na
Hatujui timu ambayo walikuwa wanacheza ulinzi ukoje, kwa sababu ni goli nyingi sana wanaruhusu. Simba tunajua kwenye ulinzi wako vizuri. Sawa, kwa hiyo kama yeye atakuwa anaepusha makosa binafsi, inawezekana akawa vizuri kwenye goli na akaperform vile ambavyo watu. Hizi ni namba na hii ni michezo ambayo imepita. Anaenda kutengeneza historia mpya ndani ya Simba, ana mabeki wazuri. Ukitoa Simba na Yanga ndio vilabu ambavyo huwa vinaruhusu magoli machache kuruhusu.
Yaani namba hizi, namba zinambeba hazimbebi.
Hazimbebi huko alikotoka.
unajua Maulid, mimi kwenye issue ya goalkeeper huwa sipendi kuangalia namba kiukweli.
Wewe uangalie namba kwenye issue ya goalkeeper.
Kwa sababu ukiniambia niangalie namba, nitakwambia kwa nini Arsenal ilimchukua Aaron Ramsdale. Ramsdale ameshuka daraja na Sheffield United, lakini Arsenal wamemchukua msimu uliopita, ni moja kati ya magolikipa bora.
Ndio.
Tukizungumza golikipa ambaye amepata clean sheet 3 kwenye mechi 21 na ameruhusu magoli 35. Mimi huwa naangalia muundo mzima wa timu inazuia vipi pale ambapo anapoteza mpira. Bana, tumepoteza mpira wenyewe, washambuliaji anzeni kupress, viungo tunatia pressure, ma fullback na ma center back kama tunafanya high line tunatia pressure.
Ili wa jamaa wasije kwa utulivu wakatufikia. Sasa unakuta hiyo timu ya Resende bwana yenyewe unakuta muundo wake ni wa kawaida, wanapitika tu kama maji. Sasa golikipa si atakuwa anaruhusu tu. Kingine, hawa wenzetu bwana ambao wanatoka nje wanakuwa na mentality kubwa sana, na viwanja vya mazoezi, vifaa ambavyo wamekuwa wanatumia ni vya juu kidogo, ni tofauti na huku. Kwa hiyo unategemea atakuwa na quality nyingine.
Ndio.
Kama Anuari alivyozungumza, mimi sijamuona akicheza mechi live, lakini nimetazama baadhi ya clip. Kwanza umbo lake alilokuwa nalo futi 6 na inchi 2, ni golikipa mrefu.
Yaani umbo tu lenyewe linambeba yani.
Unajua huyu ni nyanda.
Kwamba hili ni nyanda.
Hili ni nyanda.
Na kipa unajua shati la kipa lazima ukienda pale wewe uogope.
Kipa unatakiwa uwe unatisha.
Mimi nakumbuka wakati ule Mohamed Mohamed akiwa anacheza Simba. Kwanza ukienda kupiga penalti afu Mohamed na lile umbo lake kwanza anatanda namna hii. Kwanza kwenye penalti na ile Jefferson nalo litakuwa linatanda namna hii. Linatanda hivi. Linakuangalia hivi. Wewe mpiga penalti hujui, wewe unashika na kicheche.
Achana na umbo tu. Kwa picha ambazo nimeziona, kuna picha kabisa anaonekana ana dive, anajirusha full stretch.
Mithili ya samaki mkizi yule.
Samaki.
Mkizi.
Mkizi.
Unaona kuonesha jinsi gani ambavyo umbo lake anaweza kulitumia. Jana kuna clip ambazo Simba wameposti za mazoezini kule Uturuki. Wakati anafanyiwa majaribio na walimu wenyewe akina Kadena. Ulikuwa unaona jinsi ambavyo alikuwa anajirusha, umbali ambao anapaa kwenda, unaona kweli huyu ni golikipa. Sasa kwa video pia ambazo mimi nimeziona, kwa sababu sijawahi kumuona anacheza, anaonekana na footwork nzuri. Kwa sababu kuna mechi moja ambayo alikuwa anacheza, amerudia kitu mara tatu. Yaani amechukua mpira, amesogea karibu na mstari wa katikati, amepiga pasi moja ndefu, imemkuta mshambuliaji, kachop kafunga kama Musonda alichofanya.
Ndio.
Then karudia situation kama ile ile, kapiga pasi ndefu, mshambuliaji kakosa, kapaisha. Mara ya tatu mechi ile ile, kasogea mbele karibu na mstari wa katikati, kapiga pia pasi ndefu, imemkuta mshambuliaji, kagongesha mwamba. Ni mechi moja. Hiyo inakuonesha ni golikipa ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia miguu yake. Kwa hiyo Simba kwa jinsi ambavyo wanacheza direct football chini ya kocha wao Robertinho, kuna wakati hauhitaji pasi 20, pasi 15 kufika kwenye lango la mpinzani. Kuna wakati unahitaji golikipa wako awe na footwork nzuri, apige pasi moja iende mpaka kwa Jean Baleke, Baleke afunge goli. Kuna hizo mechi ambazo za maamuzi, watu wamekukaba kweli kweli, unacheza na Mamelodi katikati hakupitiki, unahitaji kuwa na huyo golikipa mwenye hiyo footwork.
Ndio. Ndio.
Robertinho najua nina asilimia kubwa ni pendekezo lake, kwa sababu yeye ndo anamjua.
Hiyo obvious kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hatutegemei atuletee shati bwana wa Tanzania. Hatutegemei atuletee shati. Akiletewa shati
Maana kuna kipa afu kuna kipa shati.
Kuna shati.
Yaani shati tu limekaa pale.
Na hapo Maulid, kujaribu pengine kumuelezea huyu goalkeeper. Unajua bwana, pale Brazil kuna madaraja manne na Serie D kama ambavyo Anwar alibainisha katika takwimu ni kwamba ndio daraja la chini zaidi. Serie D Maulid ina timu 64. Timu ambazo zimegawanywa katika makundi 8. Kila kundi lina timu 8. Hesabu za kawaida tu, 8 mara 8 ni 64.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa sasa kwa msikilizaji mwenyewe anaweza katathmini pengine huu ni ushindani mkubwa kiasi gani. Na nikwambie kitu Maulid, kutoka Serie D kwenda Serie C Brazil, timu zinazopanda ni 4 tu. Kwa hiyo kuna vibopa 60 kila mwaka wanatulia katika daraja lile lile. Kwa sababu Serie C inachukua timu 20, wanashuka 4.
Vibopa hao.
Kwa maana yake zinabaki timu 16, 4 wanashuka, inabidi 4 kati ya wale 64 kutoka Serie D ndo wapande kila msimu. Sasa hii timu ya Resende ukifuatilia vizuri, of course kumekuwa kuna issue za mchezaji Jefferson Luis kutolewa sana kwa mikopo. Kwanza ni vema kubainisha kwamba msimu uliopita,
Nalo limezua maswali.
na nitakuja kulielezea hilo pia kwamba linaweza likawa lina athari kiasi gani. Msimu uliopita alisaidia vile vile, watu wasisahau kama kuna ambao hawafahamu, timu yake kuchukua taji. Unajua pale katika jiji la Rio de Janeiro ndo ambapo timu ya Resende inapotokea. Na katika jiji la Rio de Janeiro kuna mashindano yanaitwa Campeonato Carioca.
Ndio.
Kwa maana kwamba inachukua timu zote katika jiji la Brazil, katika jiji la Rio de Janeiro.
Ndio.
Kwa maana kwamba kuna miji mingi, Belo Horizonte, sijui Sao Paulo, sijui wapi. Kwa hiyo kila mji unakuwa una majina ya mashindano yake, na kuna timu za pale pale zinakuwa zinacheza. Sasa Katika jiji la Rio de Janeiro ndipo ambapo Fluminense wanatoka, Flamengo wanatoka, Vasco da Gama wanatoka na Botafogo.
Botafogo hiyo yote miamba hiyo.
Kwa wale ambao pengine wana undani kidogo na soka la Brazil, basi wanaweza kuwa wanawafahamu wanaume hao ambao nimewataja.
Unaifahamu Botafogo, unaifahamu Flamengo.
Hatari.
Flamengo ipo pia Brazil hiyo.
Na Flamengo pale ndo kuna mshambuliaji Gabriel Barbosa, wanamuita Gabigol.
Barbosa hiyo baba.
Mwamba huyo. Sasa kitu ambacho kinakuja kutokea, nafikiri ukijaribu kuangalia, Resende nao wanatoka kwenye jiji la Rio de Janeiro. Sasa haya mashindano ya Campeonato Carioca yanachukua timu za Rio de Janeiro zote ambazo zipo katika mfumo wa madaraja yao manne. Ni timu 12 ambazo zinapata nafasi ya kushiriki hapa. Timu nne za juu, of course, kulingana na hao ambao nimewataja, hata msimu uliopita ndio ambao walifanya vizuri. Fluminense alishika nafasi ya kwanza, akafuata Flamengo, akafuata Vasco nafasi ya tatu, alafu Botafogo akamaliza nafasi ya nne. Hawa wakimaliza hivi kuna kikombe wanacheza ambacho kinakuwa kinaanza nusu fainali kwa sababu timu ni nne. Kuanzia mtu wa tano mpaka mtu wa nane. Hawa nao wanacheza katika kombe linaloitwa Taça Rio.
Taça Rio.
Taça Rio sababu mji wenyewe unaitwa Rio de Janeiro. Kwa kombe lao wale linaitwa Taça Rio, kuanzia mtu wa tano mpaka mtu wa nane. Hapa ndo kuna timu zinaitwa AA Portuguesa, kuna timu inaitwa Nova Iguaçu, kuna Audix Rio, alafu kuna hao Resende.
Sio.
Sasa na wao pia msimu uliopita walicheza kombe lao ambalo ni Taça Rio. Kwa maana kwamba kuna wale wanne wa juu walicheza kwenye nusu fainali yao wakamaliza na fainali kombe lao, alafu na wao wakapiga nusu fainali mpaka fainali yao. Hii timu Resende wakati huo goalkeeper alikuwa ni Jefferson Luis. Jefferson Luis bwana aliisaidia ile timu kufika mpaka fainali kwa sababu walifanya vizuri mchezo dhidi ya AA Portuguesa mikondo yote miwili, then wakaenda wakacheza na Nova Iguaçu katika mchezo wa fainali ambao walifanikiwa kushinda kwenye hatua mikwaju ya penalty.
Ndio. Ndio hapo hapo. Hapo hapo walifanikiwa kufunga kwa mikwaju ya penalty.
Kwenye mikwaju ya penalty.
Tunarudi.
Bwana, tuko vizuri Maulid.
Tuko vizuri eh?
Tuendelee.
Tuendelee sasa.
Tuendelee.
Sasa
Tuendelee.
kitu ambacho pengine kinatakiwa kufahamika, thamani ya kikosi cha Resende msimu uliopita ilikuwa ni euro 350,000.
Endelea.
Thamani ya kikosi chao chote. Sasa timu ambayo walicheza nayo katika nusu fainali ambayo inaitwa AA Portuguesa Mkule ina thamani ya euro 1,600,000. Striker wao AA Portuguesa ambao walicheza na Resende kwenye mchezo wa mwanzo wa nusu fainali wa Taça Rio ana thamani ya euro 350,000.
Yes.
Huyu striker anaitwa Junior Pirambu. Kama umenielewa vizuri Mkule, yani kikosi kizima cha Resende thamani yake sokoni ni 350,000, ndo thamani ya kikosi kizima kinavyothaminishwa sokoni. Wakati wanakwenda kucheza na mpinzani ambaye striker wao tu anayemtegemea anaitwa Junior Pirambu peke yake ana thamani ya 350,000 euro. Kwa maana mshambuliaji mmoja wa AA Portuguesa ana thamani kuliko kikosi kizima cha timu ya Resende. Lakini pia Nova Iguaçu ambao ndo walikwenda kucheza na Resende kwenye mchezo wa fainali wa Taça Rio msimu uliopita 21-22, thamani ya kikosi chao Mkule ni euro 700,000. Kwa maana thamani yao ni mara mbili zaidi ya Resende. Kitu ambacho najaribu kukibainisha hapa kwa mtu anayenisikiliza ni kwamba wachezaji ambao walikuwa wanacheza na Jefferson kiukweli ni wachezaji ambao ukilinganisha na wapinzani ambao walikuwa wanakutana nao kiukweli uwezo wao haukuwa mkubwa. Kwa sababu hata nimejaribu kama ambavyo nimebainisha kwenye kuthamanisha vikosi ambavyo wao walikuwa wanakutana navyo, na tukumbuke kwamba hao ambao nimewabainisha ni watu ambao wamekutana na Resende na Resende akafanikiwa kuviruka hivi viunzi na akachukua hilo taji msimu uliopita. Kwa hiyo ni vyema watu wakafahamu kwamba hizi purukushani pengine za kuona mlinda mlango anaruhusu wastani wa magoli mawili katika mchezo, nafikiri zinatokana na ukweli kwamba uhalisia wa kikosi chake ni kwamba walikuwa ni wachezaji ambao kiuwezo ukiwalinganisha na wapinzani wao thamani ya kikosi chao iko chini, kwa maana yake hata uwezo wa wachezaji wao wengi pia sio mkubwa kiasi hicho.
Ndio.
Lakini nitakuja kwenye ishu ya mikopo na nitatoa mfano wa mchezaji mmoja kwa wale watu ambao wana wasiwasi na ishu ya mikopo. Huyu mchezaji amekaa muda mrefu kwenye timu, lakini alikuwa anatolewa sana kwa mikopo. Pengine mtu anaweza kujiuliza, au pengine kuna mtu anajiuliza, lakini alikuwa haachwi, mbona kila alikuwa akimaliza mkopo anarudi? Ni kwa sababu bado walikuwa wanaamini huyu mtu ana nafasi. Nitakupa mfano wa golikipa mmoja pale Uingereza Mkule, anaitwa Emiliano Martinez. Alikuwa yupo pale Arsenal kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2020 alipokwenda Aston Villa. Alipigwa mikopo kama mara 7 hivi.
Walikuwa kuna kipindi kile kuna Szczesny, akaja Bernd Leno, lakini mashabiki kuna wakati wakamsahau kabisa. Aliporudi kutoka kwenye mkopo wake wa saba kutoka Reading, akaja akaisaidia Arsenal kuchukua FA Cup mwaka 2019-20 kama unakumbuka, na ndo alikuwa mhimili mkubwa sana na mashabiki wa Arsenal walikuwa huambii chochote. Kwa hiyo issue ya mchezaji pengine kutolewa kwa mkopo mpaka akiwa na umri mkubwa, saa nyingine pia klabu inapokuwa imemshikilia yule mchezaji basi hujua na kitu, kama ambavyo nimebainisha kwa Leno, kama ambavyo nimebainisha kwa Martinez, unamwona na huyu Jefferson Luis katolewa sana kwa mikopo, lakini alipokuja kurudi ameisaidia timu kufanya nini?
Yes. Jefferson Oliveira.
Kuchukua taji msimu uliopita.
Okay.
Kwa hiyo kwa hicho ambacho nimekibainisha, nahisi kwamba uhalisia wa timu ambayo ametoka kuichezea na mafanikio ambayo aliweza pia kuchangia msimu uliopita, basi nafikiri pengine sio goalkeeper ambaye anaweza kuwatisha watu kama ambavyo pengine takwimu zimejaribu kubainisha.
Tusubiri tuangalie Jefferson ataleta nini, uwezo wake utakuwa namna gani, na pengine tunaweza tukaanza kumfuatilia leo kwa sababu kuna mechi ya kirafiki leo tarehe 24.
Ndio.
Yes, na nikiangalia hapa naambiwa Simba leo watakuwa na mechi ya kirafiki dhidi ya Zira FC.
FC Zira.
FC Zira.
Hii timu si ya Azerbaijan.
Okay. Basi ndio watakuwa wanacheza leo huko Uturuki, mechi yao ya kwanza kabisa ya kirafiki.
Kipimo kizuri hicho.
Lakini kwa mujibu wa Ahmed pia alikuwa anatuambia mishale ya saa 4 kuanzia saa 4, yani muda huu kuna jambo, kuna taarifa kuhusiana na mchezaji mmoja mkubwa.
Jioni.
Je, ni mchezaji gani? Tutaweza kufahamu, lakini tumepata nafasi ya kuzungumza na Dua Said, nyota wa zamani wa Simba, tukitaka kufahamu yeye anaonaje Simba ni kama wamekamilisha usajili wao, anaonaje usajili ambao umefanyika hadi hivi sasa na weekend hii wakifunga kwa Luis Miquissone pamoja na mlinda mlango Jefferson Luis Oliveira.
Dua Said.
Dua huyu hapa.
Kwa hivyo sasa, kutokana na usajili niliouona, siwezi kusema labda waongeze nguvu sehemu gani, kwa sababu bado hatujawaona uwanjani hawa watu. Tumewaona kwa majina na kwa klipu ambazo tulikuwa tukiziona. Sasa kikubwa tunataka tuone utendaji katika uwanja. Inawezekana mtu kawa umemsajili kwa kuona klipu, na siku zote nasema bado klipu hamna mtu ambaye anarekodi kile kitu kibaya. Chochote unachokiona kwenye klipu ni kile ambacho amefanya vizuri. Sasa endapo tutamuona uwanjani yale ambayo tuliona katika klipu zao, naweza nikasema Simba watakuwa wamefanya usajili mmoja mkubwa sana ambao sasa naweza kusema wanaweza kutoka katika hatua ya kuishia robo fainali au nusu fainali na kujaribu kupiga kwenye fainali. Naona hayo ndio malengo makubwa ambayo wameyapanga katika usajili wa Simba kwa kipindi hiki.
Kwa hiyo kwako wewe unaona kabisa kwa mahitaji ambayo yalikuwa yanahitajika ndani ya Simba ni kama roho yako inaelekea kuridhika.
Naweza kusema inaelekea kuridhika kwa sababu maeneo yale ambayo nilikuwa naona kidogo yana mapungufu wameweza kuyafanyia kazi, na kingine kikubwa pia ujio wa huyu kipa mpya utajaribu kumpa changamoto Aishi. Unajua siku zote unapokuwa katika namba moja mkiwa watu wawili mnakuwa mnaigombea kidogo, unakuwa na changamoto, hata ule ufanisi wa kazi unaongezeka, tofauti na vile unapokuwa na watu ambao unajua da, hawa mimi nishawaacha kwa asilimia labda 70, wao wana asilimia 40.
Naam.
Unakuwa unajimodify.
Ebana, Dua bin Said
Bin Said.
anakwambia kwake anaona kama vile mahesabu yanaenda vizuri Ndo anasubiri waangalie sasa wakicheza, kwa sababu hao wachezaji unaona wamesajiliwa, alafu unaona kwenye clip kinachukuliwa kile kizuri tu ndio unamuona.
Kwa Simba.